Ufanye nini kuondokana na ile hali ya kujikuta unamwaga ndani ya sekunde chache au dakika chache pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa? Jambo la kwanza ambalo nataka utambue ni hivi: kama umekaa muda mrefu bila kushiriki tendo au ni mara yako ya kwanza ndio unashiriki tendo, kumwaga haraka ni jambo la kawaida, sio tatizo. Lakini pia ni hivi, ikiwa hali ya kumwaga haraka kwenye tendo inakutokea mara moja moja, hilo pia ni jambo la kawaida, sio tatizo. Ila ikiwa kama hali hii itazidi kukutokea mara kwa mara, yani imekuwa ikijirudia rudia mara nyingi, sometimes mpaka inaathiri mahusiano yenu, hilo ni tatizo tayari. Sasa nini kinasababisha hali hii itokee? Cha kwanza ni kupaniki wakati wa tendo. Lakini la pili, hofu, uoga, wasiwasi. Lakini pia inaweza kusababishwa na kulegea kwa misuli ya nyonga, haufanyi mazoezi. Manake ile mishipa au ile misuli inahusika na kuzuia utoaji wa mbegu wakati wa tendo inakuwa haina uwezo huo tena. Kwa unapopata tu hisia kidogo unajikuta tayari umemwaga. Lakini jambo lingine, hali hii inaweza kusababishwa na kuwa na tabia ya kuangalia video za ngono kwa muda mrefu. Umeathirika zaidi kisaikolojia. Kwa hiyo hisia iko juu zaidi. Unapokuta tu unashiriki tendo, umeingiza tu unajikuta tayari umemwaga. Sasa nini ukifanya ili kuzuia hali hii? Cha kwanza kabisa, fanya mazoezi. Na hasa ni mazoezi yale ya Kegel. La pili, tumia lishe bora. Alafu jambo la tatu ni hivi, wakati unapokwenda kushiriki tendo la ndoa, cha kwanza unatakiwa unywe maji angalau hata glasi moja. Alafu kabla ya kushiriki tendo nusu saa unatakiwa utumie matunda. Sasa ni kwanza tikiti maji, ndizi, parachichi. Alafu lingine ni hivi, wakati unapokwenda kushiriki tendo usianze na staili ambayo inakusisimua, anza na staili ambayo haikusisimui. Alafu wakati unaendelea na tendo usifocus zaidi kwenye raha unayopata wakati wa tendo. Kuwa na taratibu ya kuhamisha akili kwa sekunde 3, 2, unarudisha tena huku unaendelea na tendo. Alafu jambo lingine, usishiriki tendo kwa spidi, nenda taratibu. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vitakusaidia. Lingine, wakati unakaribia kwenda kumwaga, toa maumbile yako ndani ya sekunde 20 mpaka 30. Hii itakusaidia kuchelewa kumaliza pindi unapokuwa unashiriki tendo. Sasa endapo utajaribu kufanya hivi alafu ukaona bado hali yako inazidi kuwa mbaya, jaribu kuwasiliana na daktari. Anaweza kusaidia kupatia virutubisho ambavyo vinakwenda kusaidia zaidi katika kuboresha mfumo wa nguvu za kiume kupitia kuimarisha ile mishipa ya artery na vein ili kusaidia kuzuia ile hali ya kumwaga haraka. Na kama utahitaji msaada zaidi, utachukua namba kwenye bio, popote ulipo tutakusaidia.